Mkoa wa Kusini umezidi kwa udhalilishaji. Hapana, mkoa wa Kusini tuna sifa ya kuutangaza udhalilishaji. Pale tunapoutangaza ndio wananchi wanapata fursa, wanaopata haya matukio ya udhalilishaji. Sasa tuna kazi kubwa kuhusiana na malezi. Tukiwa na malezi mazuri ndio tunapunguza hizi unyanyasaji, udhalilishaji. Yote yanakuja ukianza foundation katika maadili, malezi, haya yote yanakuwa magumu. Na sasa kama mnavyojua unyanyasaji umezidi. Sasa hivi wengi wanapiga makelele ya sheria hazifati mkondo wake, ya kesi zikienda zinakwama ngazi ya polisi, ngazi ya wakurugenzi wa mashtaka. Lakini kubwa mimi nafikiria elimu. Bado sasa tunahitaji wananchi wetu kupata elimu ya udhalilishaji, kwa sababu tunapokuja katika udhalilishaji, mkusanyiko wa washahidi, ushahidi wa udhalilishaji unaokuta unakuwa mgumu. Utamkuta unapotakiwa utoe udhalilishaji, manake kuna vitu vinaambatana, manake useme matusi makubwa. Sasa kuna wengine hawawezi kuzungumza, lakini ndio uhalisia, unatakiwa yaonekane maji maji yaloingia. Sasa haya kama itapatikana elimu, kutakuwa na uharaka na wepesi wa kutoa taarifa za udhalilishaji. Lakini mwingi udhalilishaji unapotolewa, muda unakuwa umeenda, vitu vingine katika ushahidi huvipati. Kwa hiyo wito wangu, mtu anapoona kama tunapata malezi, unapofika muda umeenda, mtoto wake hajamuona, au hizi taasisi mambo ya nini yanatokea, ni vyema tukapashana taarifa ili tupate yale matatizo tuyapate katika muda mwafaka. Kinachokosekanwa ni kukosekanwa kwa muda sahihi wa shahidi za kesi zetu.